Hii ambayo unaiona hapa ni laptop mpya kutoka Samsung ambayo ni Galaxy Book 4 Ultra. Ni moja kati ya laptop ambayo ni gaming na performance yake ni nzuri sana. Just imagine unakuwa na laptop ambayo ni gaming lakini bado ni touch screen. Hiyo laptop itakuwa ni kali kiasi gani? Sasa karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Karibu nikupe review kuhusiana na Samsung Galaxy Book 4 Ultra, moja kati ya laptop ya heshima sana. Uzuri ni kwamba ni laptop ambayo inapatikana katika series tano tofauti. Kuna Galaxy Book 4 ya kawaida, alafu kuna Galaxy Book 4 360, alafu kuna Galaxy Book 4 Pro, alafu kuna Galaxy Book 4 Pro 360, alafu kuna hii hapa Galaxy Book 4 Ultra. Sasa mimi nakwambia kuhusiana na hii Ultra kwa sababu ndio baba lao. Ni laptop ambayo inapatikana katika rangi moja tu, rangi ya Moonstone Grey, lakini pia inapatikana ikiwa na ukubwa wa inchi 16. Kwa hiyo ni laptop ya kufanyia kazi kabisa. Kama ni mtu ambaye unahitaji kufanya mambo yako ya editing, hii inakusuti, lakini kikubwa ni kwamba ni touch screen pia na kioo chake sio poa hata kidogo. Karibu sana. E bana, hii laptop jinsi ambavyo imetengenezwa, ukiangalia nature of the material ni kama vile laptop za MacBook jinsi ambavyo zilivyo. Rangi yake pia ukiangalia nature of the material wembamba, ila kitu ambacho Samsung wamefanya kwenye upande wa pembeni ukiangalia ilitakiwa ije moja kwa moja, ila imekuja alafu imekatwa kidogo, ila venti zilivyo ni kama tu kwenye MacBook, na speaker yake iko kwa chini na ni speaker ambayo imetengenezwa na kampuni ya AKG, yani ni powered by AKG. AKG ni moja kati ya kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa sound na wanafanya vizuri sana, na ni speaker ambazo zinapiga kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa na hii laptop, kama ni mtu ambaye unafanya editing ama unahitaji kupreview sound yako, wewe weka hiyo laptop chini, play kitu ambacho unahitaji kuplay, utapata sound nzuri. Na nimependa jinsi ambavyo wameattach logo ile ya Samsung kwenye laptop juu kabisa, imewekwa pembeni, alafu ina metameta hivi inabadilika rangi fulani, ni Samsung imeandikwa pembeni. Kwa hiyo laptop inakuwa haina uchafu mwingi sana, inazidi kutengeneza picha nzuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiwa umesehemu umeifungua hivi unaitumia, mtu ambaye hajui vitu ambavyo ni latest anaweza kauliza hiyo ni laptop gani, mpaka aone ile logo ya Samsung, ah, kumbe ni Samsung bana. Lakini pia huwezi kujua kama ni Galaxy Book 4 Ultra kwa jinsi ambavyo ilivyo. Sasa hii laptop bwana, upande wake wa kushoto ina port, kuna port ya HDMI ambayo ni HDMI 2.1 ambayo ina uwezo wa kusafirisha 8K katika rate ya 60 Hz. Lakini pia kuna port za Thunderbolt ambapo ni Thunderbolt 4, zenyewe hizi zina uwezo wa kusafirisha GB 40 pale ambapo utakuwa una transfer data. Na upande wake wa kulia kuna port ya audio jack ambayo ni 3.5 mm, alafu kuna port ya USB A 3, alafu kuna port ya micro SD kwa ajili ya kuwekea memory card ile ndogo, lakini hapa unaweza kuweka mpaka memory card yenye terabyte 2. Unajua pale ambapo unaona port ya micro SD, hata katika simu unatakiwa kujua hiyo micro SD yako ina uwezo wa kupokea kadi yenye ukubwa gani. Kuna micro SD ipo, lakini ukiweka kadi ya GB 500 tu haiwezi kusoma, terabyte 1 haiwezi kusoma kwa sababu haina uwezo huo. Lakini hii ambayo imewekwa hapa ni mpaka terabyte 2. Kwa hiyo kama ikitokea space imejaa, unaweza ukaattach micro SD yako na ukaendelea kupata storage ya ziada. Ila nimefikiria mambo mawili. Nikafikiria kwa nini wameweka micro SD, kwa sababu sio kila mtu siku hizi anatumia micro SD na kupata micro SD ya terabyte 2 sio kitu rahisi. Lakini pia nikapata jibu ni kwamba wameweka micro SD kwa sababu unajua micro SD ukiattach hapo sio rahisi kuitoa. Kwa hiyo ikiwa umeiweka ni moja kwa moja unaitumia kama storage ya ziada ikitokea hiyo SD yako kadi imejaa ndani. Katika upande wa storage, laptop kama laptop inakuja ikiwa na SSD ya terabyte 1, na katika upande wa RAM unachagua wewe, kuna ambayo ina GB 32 na nyingine ina GB 16, na bei yake pia inatofautiana. Ukienda kwenye kubwa zaidi bei inaongezeka, lakini yenyewe kama yenyewe, kwa maana ya kwamba ile yenye GB 16 RAM inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 2400. Change hiyo hela peleka katika hela ya Kitanzania utajua ni shilingi ngapi. Na inapatikana katika kadi mbili tofauti, ipo ambayo ni Nvidia GeForce RTX 4070 na ipo ambayo ni Nvidia GeForce RTX 4050. Kwa hiyo unachagua wewe, ukichukua ile yenye 4070 inakuwa na RAM ya GB 32, 4050 RAM GB 16. Na katika upande wa processor pia inabadilika, ukichukua ile ambayo ni 4070 inakuwa ni Core i9 na ukichukua ambayo ni 4050 inakuwa ni Core i7. Kioo chake ni 3K Dynamic AMOLED 2X anti-reflective display, ni moja kati ya kioo kizuri sana kwa ajili ya kufanyia editing. Hii ni laptop ambayo inajiweza katika kiwango kikubwa sana, na wale watu ambao wanapenda fingerprint, of course fingerprint ipo. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua kuhusiana na hii laptop bwana ni katika upande wa gaming, yani ukiwa pale unacheza game inakuwaje. Nimemwangalia mshikaji Anaitwa Rich Me, ni mmoja kati ya mshikaji ambaye anafanya masuala ya tech na amefanya review kuhusiana na Galaxy Book 4 Ultra, na ni mshikaji ambaye anaongea Kiingereza of course, na hizi kati ambazo unaziona ni kutoka katika YouTube channel yake, anaitwa Rich Me. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe ukamcheki pia. Amejaribu kucheza baadhi ya game ambazo anazipenda yeye, anakwambia kwamba ni laptop ambayo kwanza hakuna kulag kwa sababu inajiweza katika kiwango kikubwa sana. Ila kingine ambacho nimerealize ni kuhusiana na ile touchpad. Touchpad yake imetengenezwa ni ngumu kidogo, kwa hiyo ukiwa unatumia kwa mara ya kwanza ndo mpya, unaweza ukahisi haupo comfortable kama umezoea laptop zingine. Na hiyo imetengenezwa kwa sababu ukiwa unatumia mara nyingi basi ikae muda mrefu, kwa sababu ni laptop ya heshima. Kwa hiyo najua ukiwa unachukua utakuwa unafanya editing sana, basi ile touchpad ikae muda mrefu. Chukulia mfano tu laptop za MacBook, jinsi ambavyo wanafanya, touchpad inakuwa ni ngumu ili ukiwa unatumia sana iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika. Mimi nimependa jinsi ambavyo ilivyo, ni nyembamba sana. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini ukaniambia ni kitu gani ambacho wewe umekipenda binafsi kuhusiana na Galaxy Book 4 Ultra, jinsi ambavyo ilivyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu.